Mchezaji amepata invitation Norway, kwa hiyo atakuwa Norway. Akapata invitation na timu ya ligi kuu ya Premier League ya kule Norway. So
Msimamizi wa mchezaji Kibu Denis au meneja wa Kibu Denis Carlos ameeleza kilicho nyuma ya pazia juu ya kile kinachoendelea kwa mchezaji wake huyo ambaye hayupo kambini Ismailia nchini Misri, ambapo timu ya Simba imeweka kambi huko ya kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2024-2025, ambapo hadi sasa mchezaji huyo hajaripoti kambini. Na taarifa ya klabu ya Simba ambayo ameitoa kwa umma wameeleza kuwa Kibu Denis alichokifanya kwamba hajaungana na timu kambini ni utovu wa nidhamu, na wamethibitisha kuwa watamchukulia hatua za kinidhamu. Sasa Carlos ambaye ni meneja wa Kibu Denis anasema mchezaji huyo hajaripoti kambini kwa sababu amepata mwaliko wa timu moja inayoshiriki ligi kuu ya Norway huko barani Ulaya. Tumsikilize hapa akizungumza wakati akifanyiwa mahojiano na Clouds FM.
kuliongelea sana hili swala mimi huwa sitaki wala sipendi, kwa sababu naongea katika mipaka ambayo siruhusiwi. Yeye ni mchezaji wa Simba, amesajiliwa Simba, kwa hiyo Simba wana uhalali wa kuhojiwa hiki ambacho wewe unanioji. Kitu ambacho mimi naweza kudeclare ni kwamba mchezaji amepata invitation Norway, kwa hiyo atakuwa Norway. Akapata invitation na timu ya ligi kuu ya Premier League ya kule Norway. So kwa mengine na zaidi, nahisi club itakuwa kwenye position ya kuyaongea zaidi.
Kwa maana hiyo alichokifanya Kibu Denis ni utovu wa nidhamu, na sasa tusubiri klabu ya Simba itaamua nini juu ya Kibu Denis pale ambapo atarejea na kujiunga na timu hiyo. Utakumbuka kuwa Kibu Denis alitangazwa na klabu yake ya Simba kuwa amesaini mkataba wa miaka miwili hadi Juni mwaka 2026. Una maoni gani juu ya taarifa hii? Niandikie hapo chini ya comment. Usisite kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali.